Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, saa chache tu baada ya Rais William Ruto kuweza kuwashambulia viongozi kama Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, yule ambaye ni Mheshimiwa Fredmatiangi, sasa yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, namzungumzia George Natembeya, amejitokeza na kuweza kumshambulia Rais William Ruto kuhusiana na madai ambayo ameweza kutoa siku ya leo ama kauli ambazo aliweza kutoa kwa viongozi wa upinzani. Kulingana na Rais William Ruto, alisema kwamba Rigathi Gachagua kazi yake ni kupatia tu watoto mimba na yeye hashughulikii masuala ya wananchi ama hakuna kitu ambacho aliweza kuwafanyia wananchi, na pia aliweza kuchukua mali ya ndugu yake, jambo ambalo limeweza kuibua maswali chungu nzima kwenye mitandao ya kijamii, lakini hiyo yote ni siasa. Hivi hii leo yule ambaye ni Mheshimiwa Natembeya amejitokeza na kuweza kumjibu Rais William Ruto akisema kwamba Ruto anafaa kuwa na heshima, kwani hata afanye namna gani one term lazima itawezekana pale. Mtazamaji, je, unahisi kwamba vita hivi ambavyo vinaendelea baina ya viongozi wa upinzani na serikali vitaisha kweli, ama unahisi kwamba mambo huenda ndio yanaenda kuchemka sasa? Hebu tuweze kuitazama video hii yake George Natembeya.
Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya.
Sasa president amekuwa ni mtu ya matusi. Leo naambiwa amekuwa Bungoma, ametukana Rigathi Gachagua. Ati Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi? Hiyo sio makosa. Si ndio? Anaingilia Eugene hapa, oh, hii ni familia yake. Mambo ya familia Eugene inamhusu nini? Yeye focus kwa masuala ya kitaifa, hiyo ndio kazi yake. Mambo ya kuchunguza nini nafanyia kwa boma ya mtu, kwa boma ya mtu, sio biashara yake. Mwambie awachane na Eugene, si ndio? Eugene akioza anaozea sisi, maana ni wetu. Haozei mtu mwingine ama namna gani? Ama sisi tumelalamika? Tumelalamika. Yeye analalamika kama nani? Mwambie awachane na Eugene ama namna gani? Yeye ni mtoto wetu, kama ako na makosa sisi tunajua. Na hata kama hiyo makosa tumemchagua kuwa kiongozi, hatukuona hiyo maneno yote. Mwambie awachane na sisi. Aangalie mambo ya ushuru, ameweka ushuru imekuwa mingi, wananchi wanaumia. Aangalie mambo ya NHIF, aliondoa akaweka SHA, SHE, SHI, SHO, SHU. Wamama hawana Linda Mama, si ndio? Ilienda. Ile bima ya watoto wa secondary school ilienda. Ile mambo ya free education ilienda, si ndio? Pesa ya barabara tuoni, ameanza kuuza parastatals, ati kujenga barabara, tutatoa ushuru. Awachane na viongozi wetu. Mimi kama msemaji wa Waluhya nimesema wachane na Eugene, si ndio? Na asikie vile nasema, maana akifanya namna hii mtaamua hata akiita mikutano ya matusi hatuendi huko. Atakuwa anakuja kwa hatuendi baraka zake ambayo anajua haongei kwa niaba ya jamii yetu, tumwambie apotee na akwende kabisa. Ama namna gani?